Karibu tena. Viongozi kutoka eneo la Magharibi wameshutumu kukamatwa kwa naibu kinara wa ODM Wycliffe Oparanya kuhojiwa kuhusiana na tuhuma za ufisadi. Viongozi hao wanaoegemea mrengo wa Azimio wamelaumu hatua hiyo na kuitaja kama njama ya kisiasa. Aidha, viongozi hao sasa wanataka serikali ya Kenya Kwanza kukosa kuwahangaisha viongozi wa upinzani.
Wanishike mara 100 mpaka 2027 tuwe nao hao wajamaa. Na hiyo sasa ndio inawatisha. Wanajua Raila Amolo Odinga pangine hata simama kura, na ule ako na nafasi ya kusimama ni Wycliffe Ambetsa Oparanya na Kalonzo Musyoka. Sasa hiyo ndio kuandamwa vile tunakuwa kuandamwa sahihi.
Muna ransack nyumba. Mnajua even in the constitution we have a right. We have a right uambiwe alafu ukuwe present. Senator Khalwale, wherever you are, wewe fanya kazi yako of oversight. Umetangaza ya kwamba walikuwa wanatafuta governor because of 1.3 billion. Mimi siku hiyo sikusikia wakifungua kesi yoyote.
Wakakalisha gavana na hakuna kitu waliuliza yeye. Sasa sisi tunaona hiyo ni njama ya kisiasa. Hiyo sio mambo ingine, ni njama ya kisiasa.